Hello, good morning mtoto wa nguvu wa Ayo TV, karibuni sana asubuhi ya leo ya siku ya Jumatatu ya Juni 17 mwaka 2019 katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ambayo yametufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo, tukiwa na magazeti mengi mbalimbali hapa nikiliona gazeti la Nipashe, gazeti la Majira, vile vile tunalo gazeti la Mtanzania, Uhuru pamoja na Habari Leo, haya yakiwa ni magazeti ya Hard News, bila kusahau gazeti la Udaku la Ijumaa, Bingwa pamoja na Mwanaspoti, yakiwa ni magazeti ya michezo kwa siku ya leo. Karibuni sana kwa ajili ya kupata habari hizi zote kupitia ukurasa wa mbele na wa nyuma magazeti haya. Karibuni sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Lakini tukiangalia habari kubwa kwa siku ya leo kupitia magazeti ya Tanzania, nikianza na Nipashe katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema kwamba siku ya mtoto wa Afrika, ubakaji watoto watisha, ndio habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Nipashe kwa siku ya leo. Lakini habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira kwa siku ya leo, habari kubwa inasema kwamba walevi wachekelea bajeti ya mwaka 2019 mwaka 2020. Habari kubwa hii katika ukurasa mbele wa gazeti la Majira. Vile vile Mtanzania limeandika mkuu wa majeshi awapa somo viongozi wa dini, ndio habari kubwa kwa siku ya leo ambayo imepewa kipaumbele. Uhuru vile vile kwa siku ya leo limeandika undani siku 17 kitanzi cha mifuko ya plastic, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Uhuru kwa siku ya leo. Habari Leo limeandika JPM apongezwa kumudu madini, ndiyo habari kubwa hii katika gazeti la Habari Leo. Bila kusahau katika gazeti la Udaku la Ijumaa habari kubwa anasema Denti aliyedai kubakwa na kupewa mimba na polisi mazito yaibuka. Habari kubwa hii na utaendelea kuisoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Ijumaa. Bingwa gazeti la michezo, habari kubwa ya michezo nasema Yanga mpya mtaipenda. Lakini vile vile Mwanaspoti limeandika mamilioni ya yeyuka Yanga Sport Club. Habari kubwa hizo mbalimbali katika kurasa mbalimbali za mbele ya magazeti ya Tanzania ambayo yametufikia hapa mezani kwetu kwa siku ya leo Jumatatu. Basi tuanze na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika kuangalia katika ukurasa wake mbele habari mbalimbali, na kama nilivyosema hapo awali, habari kubwa kwa siku ya leo inasema kwamba siku ya mtoto Afrika, ubakaji watoto watisha. Waziri Ummy asema matukio yanaongoza ni ubakaji, ulawiti pamoja na mimba za utotoni. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe kama inavyoonekana hapo. Lakini habari nyingine mbalimbali zinasema kwamba Sugu ampongeza Mwakyembe, atoa tahadhari uchaguzi mwaka 2020. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 4. Zitto Kabwe ataka bei elekezi taulo za kike. Serikali yajitosa nyumba 4000 da. Mayanga mbioni kujiunga na KMC. Ndizo habari mbalimbali hizo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe kwa siku ya leo Jumatatu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Nipashe habari mbalimbali za michezo kwa siku ya leo zinasema kwamba Yanga sasa ya historia, Mwakalebela aeleza kubwa kuliko ilivyoleta matumaini, mamilioni yamiminika usajili mastaa. Vile vile Morisi hatihati kuikosa AFCON, Pogba aziita Juve, Real Madrid mezani. Ndizo habari mbalimbali hizo za michezo za kitaifa na kimataifa katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe kwa siku ya leo ya Jumatatu. Majira katika ukurasa wake mbele habari kubwa inasema walevi wachekelea bajeti ya mwaka 2019 2020 ni pamoja na watumiaji sigara, waisifu serikali kuondokana na utamaduni wa kuwategemea, wasema ni dalili nzuri kwa ulinzi wa viwanda. Ndio habari kubwa ikiendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Vile vile kuna habari inayosema kwamba waziri awaswekwa mahabusu wa kandarasi mradi wa maji. Habari inaendelea kutoka ukurasa wa 4. Wanajeshi wastaafu waliomtwanga Amini wataka kuonana na Magufuli. Vile vile WMA yaanza kuhakiki mizani ya kupima pamba. Ripoti kifo cha Kabote kutoroka kwa mahabusu zatoa kwa Lugola. Habari inaendelea kutoka ukurasa wa 4. Kanisa la EAGT lafungua kesi dhidi ya aliyekuwa mwenyekiti. Ndalichako asema tumieni mitandao kwa ajili ya masomo. Ndizo habari mbalimbali hizi ambazo zimeandikwa na gazeti la Majira katika ukurasa wa mbele. Zote hizo utazipata na kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Majira kwa siku ya leo Jumatatu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Majira, habari mbalimbali za michezo kwa siku ya leo zinasema Bangaiza afanya kioja Australia, waomba radhi wa Tanzania akosa mchongo wa miaka 5 kuishi nchini humo. Lakini usajili Simba waongeza pressure. Ommy Dimpoz aula ubalozi wa GSM Tanzania, Uwoya awapa Yanga milioni 5.
Ndizo habari mbalimbali hizi za michezo na burudani katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira kwa siku ya leo. Tuangalie habari mbalimbali ambazo zimeandikwa na gazeti la Mtanzania. Habari kubwa ikiwa nasema mkuu wa majeshi awapa somo viongozi wa dini, azindua kitabu chake alichokiita Wewe ni Shahidi wa Kristo. Ndizo habari au ndio habari kubwa kwa siku ya leo katika ukurasa mbele wa gazeti hili la Mtanzania, habari ikiendelea katika ukurasa wa ndani. Pata nakala ya gazeti hili, habari hii uendelee kuisoma kwa ndani zaidi. Habari nyingine mbalimbali zinasema mjadala mzito wa bajeti kuanza leo, habari inaendelea kutoka ukurasa wa 4. Waziri aagiza mkataba nyumba 4000 da upitiwe upya. Profesa Mkenda aridhishwa makumbusho ya taifa. Maurizio Sarri aondoka Chelsea. Ndizo habari mbalimbali hizo katika ukurasa mbele wa gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo. Katika ukurasa nyuma gazeti hili la Mtanzania, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Mganda afichua siri ya usajili Yanga, Daa ya tamba mbio za mita 100 UMISETA mwaka 2019. Matola taja kipaumbele cha kwanza polisi Tanzania. Irene Paul amtaka Amini kumuoa Lina. Ndizo habari mbalimbali hizo za burudani na michezo katika ukurasa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Pata nakala ya gazeti hili, habari hizi mbalimbali zote kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuangalie habari ambazo zimeandikwa na gazeti la Uhuru kweli daima. Gazeti hili lilikuwa limeandika undani siku 17 kitanzi cha mifuko ya plastic. TBS yataja mifuko mbadala inayofaa, msako mkali wanaobadili matumizi. Ndio habari kubwa hii katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru, ikiendelea katika ukurasa wa 4. Habari nyingine inasema kwamba Kigwangala ibua mbinu mapambano ukimwi. Habari inaendelea kupitia ukurasa 6. Onyo kali wanafunzi wanaotumia mitandao ya Instagram, WhatsApp. Habari inaendelea kupitia ukurasa 2. Lubinga aanika mambo manne Tanzania kung'ara kimataifa. Kibano mabosi wizara ya viwanda. Habari nyingine hiyo pia. Zote hizi habari mbalimbali utazipata na kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti la Uhuru kwa siku ya leo Jumatatu. Habari za michezo na burudani katika ukurasa nyuma gazeti la Uhuru zinasema kwamba Samatta atoboa siri Taifa Stars, Yanga wabebeshwa deni la Makambo, Kakolanya mtegemea Cheche kipa Manula. Ndizo habari mbalimbali hizi za michezo zote hizi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru. Habari Leo kwa siku ya leo limeandika JPM wapongezwa kumudu madini. Habari inaendelea kupitia ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo, ndio habari kubwa hiyo. Lakini vile vile wauza madini nje ya soko rasmi kufilisiwa. Siku 7 bungeni avuta ni kuvute bajeti. Bashungwa aanza kutema cheche. Bandari Mtwara ajipanga kutanua uwezo. Mapro ligi kuu kubanwa. Ndizo habari mbalimbali katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, habari za michezo na burudani zinasema kwamba Mapro ligi kuu kubanwa, Mane kuikosa Taifa Stars, Yanga wakusanya milioni 920. Vile vile mashabiki wa Mzonga Jani Dubai, Azam watinga nusu finali. Ndizo habari mbalimbali hizi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Habari Leo. Tukiliangalia gazeti la Udaku kwa siku ya leo, katika ukurasa wake mbele kuna habari mbalimbali kama zinavyoonekana hapa kupitia ukurasa wake mbele na katika ukurasa wake wa nyuma. Basi pata nakala ya gazeti hili basi kwa habari zote hizi mbalimbali za Udaku, uendelee kuzisoma kwa ndani zaidi. Tumalizie na magazeti ya michezo, Bingwa pamoja na Mwanaspoti. Bingwa limeandika Yanga mpya mtaipenda, utambulisho wa Balinya wawapagaisha Waganda, wamtabiria kumfunika Okwi, mawakala wapigana vikumbo Jangwani, GSM Makonda wapewa 5. Ndio habari kubwa hii katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Bingwa kwa siku ya leo Jumatatu. Habari nyingine mbalimbali zinasema kwamba hatimaye Sarri aondoka Chelsea, Stars kicheko kafu ya mpiga stop man, Simba yajibu mapigo, wamtumia tiketi fasta wakala anaitisha Afrika leo kama kawa, dau la ajibu Msimbazi hadharani. Pia Delight anakwenda zake PSG ni habari nyingine hiyo michezo ya kimataifa. Colombia wamvuruga Messi, mshahara mpya Rashford balaa. Pata nakala ya gazeti la Bingwa kwa habari hizi mbalimbali za michezo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, habari za michezo za kimataifa zinasema kwamba huko hakufai, Pogba alianzisha sasa analazimisha kusepa Old Trafford, lakini pia hatimaye sare ya sepa zake Juventus. Colombia wamvuruga Messi, Delight anakwenda zake PSG. Pata nakala ya gazeti la Bingwa la michezo kwa siku ya leo, habari mbalimbali hizi za michezo zinazopatikana kupitia ukurasa mbele na wa nyuma, kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi. Mwanaspoti limeandika mamilioni ya yeyuka Yanga Sport Club kisa Makambo, Msola apiga mkwara, Dante Ninja kimelewekwa Jangwani. Ndio habari kubwa hii ya michezo ambayo imepewa kipaumbele na gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Vile vile Wazambia waitega Simba kwa Balwa. Mmesikia Lazio nao inamtaka Samatta.
Kocha Simba kutua KMC FC. Ndizo habari hizi mbalimbali katika ukurasa mbele wa gazeti la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti, habari za michezo za kimataifa kwa siku ya leo zinasema kwamba Pogba awaambia Man United nataka kuondoka, Fagio, Coutinho wengine 9 out Barcelona. Pata nakala ya gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo, basi habari hizi mbalimbali za michezo kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Basi tumefikia tamati katika kuangalia vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma kwa siku ya leo. Kaa karibu na sisi kwa habari zetu nyingine mbalimbali katika kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau vile vile kutembelea website yetu ya millardayo.com na kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa, ni watakie siku njema.